Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. Suratu Sajda aya ya 8 na aya ya 9 ni aya mbili ambazo zitakuwa ndizo aya za majlisi ya leo, aya ambazo bado ni mwendelezo wa maelezo ya namna ambavyo Allah Azza wa Jalla amemuumba mwanadamu kuanzia baba yetu Adam ambaye ndiye wa kwanza aliyeumbwa kutokana na asli ya udongo kama ilivyobainisha aya ya 7, wa bada khalqal insani min tin. Lakini baada ya kuumbwa kwa baba yetu Adam, kilichofuata ni kizazi chake, ambapo kizazi hiki kimeumbwa na asili tofauti na ile asili ya awali, ijapokuwa hiyo asili tofauti inakwenda kushikana na asili ya kwanza ambayo ni udongo. Qala subhana, awali tupate tarjama ya aya hizi mbili. Thumma ja'ala naslahu, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akajalia uzao wake, mwendelezo wa kizazi chake, min sulalatin min ma'in mahin, kutokana na kizazi cha maji madhaifu. Thumma sawahu, kisha Allah azza wa jalla akamweka sawasawa. Wanafakha fihi min ruhihi, akapuliza ndani yake roho yake. Waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida, na Allah akakujalieni akakuumbieni masikio, macho pamoja na nyoyo. Qalilan ma tashkurun, hakika shukrani mnazomshukuru Allah azza wa jalla ni shukrani ndogo mno. Kwa hiyo aya hizi kama tulivyotangulia kueleza bado ni mtiririko wa jinsi gani Allah azza wa jalla alivyomuumba huyu mwanadamu, ikiwa ni sehemu ya kubainisha asli ya pili ya Allah azza wa jalla kumuumba mwanadamu. Thumma ja'ala naslahu, ay thumma ja'ala dhurriyatahu, kisha Allah azza wa jalla akakifanya kizazi cha Adamu ili kiwe ni kizazi endelevu. Min sulalatin min ma'in mahin, kiwe kinapatikana kutokana na kizazi cha maji dhaifu. Kwa hiyo hapa tuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwamba baba yetu Adam alijaliwa kizazi ili sisi wanadamu tuwe ni wenye kuendelea. La sivyo labda ingekuwa yeye kama Allah ingemjalia umri mrefu akawa yupo hadi hivi sasa, au ungebaki ule ule umri ambao una ukomo, alafu ifike wakati aondoke na historia yake imalizike. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akakifanya kizazi cha Adam ni kizazi endelevu. Katika kuendelea kwa kizazi hiki, wanasema kuna aina mbili za kuendelea kizazi cha Adam. Njia ya kwanza wanaita tariqatu takhassus, njia ya pili wanasema tariqa ghairu at-takhassus. Kuna ile njia ya umaalum na kuna njia isiyokuwa ya umaalum. Na njia inayofaa kisheria ni hiyo njia ya umaalum.
Ni ipi njia ya umaalum? Njia ya umaalum ni pale panapokuwa na mwanamume na mwanamke wakaoana, alafu Allah akawajalia kizazi, na hii ndiyo njia inayofaa kisheria. Panakutana mke na mume kwa njia ya ndoa, Allah subhanahu wa ta'ala anawaruzuku kizazi, inakuwa ni kizazi endelevu kutoka tangu zama za baba yetu Adam. Hii inaitwa tariqatu takhassus, bimaana mwanamke mmoja anakuwa na mwanamume mmoja maalum ambaye anaitwa mume, na mwanamume mmoja anakuwa na wanawake kuanzia mmoja hadi wanne ambao ni wanawake maalum wanaoitwa wakeze. Hii ndiyo njia iliyoidhinishwa na sheria na ndiyo njia halali. Njia ya pili ni ile njia ambayo haina umaalum. Njia hii kwa wanadamu imekatazwa, kama inafaa ni kwa viumbe wengine wasiokuwa wanadamu kama vile mnyama, wanyama au mfano wake. Kwa hiyo wanadamu ili waendelee, njia wanayotakiwa waitumie ni ile njia ya umaalum. Hii njia nyingine hata kama inaendeleza kizazi ni njia ambayo haifai kisheria na madhara yake ni makubwa na maafa yake ni makubwa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati anatufundisha hii sunna ya kuoana alitueleza kwamba katika malengo ni pamoja na kutafuta watoto. Ndiyo maana ni dharura inayofaa kisheria wanandoa kuachana pale ambapo kusudio hili litakuwa na ugumu wa kutimia. Yani labda mtu ameoa mwanamke ambaye hana kizazi, ni ruhusa kubaki naye, lakini pia ni ruhusa kumwacha. Au mwanamke kaolewa na mwanamume ambaye hana kizazi, akiamua kubaki naye hewallah, lakini akisema hapana, tunatafuta watoto na mwenzangu inaonekana ana mushkila, kwa hiyo njia tuachane, maana matibabu yamefeli, pia inajuzu. Sababu katika malengo makubwa ya kuoana ni talabu al-aulad, ni kutafuta watoto. Ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, tazawwaju alwaluda alwaduda fa inni mukathirun bikum alumama yawm alqiyama, oweni wanawake ambao wana upendo kwa waume zao, lakini oweni wanawake ambao pia wana uwezo wa kuzaa, kwani hakika nitajifakhiri nitakapokuwa na umma mkubwa siku ya Kiyama. Na hakika umma mkubwa siku ya Kiyama ni umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Bwana Mtume anatupa amri ya maksudi kwamba mnapotaka kuoa oweni wanawake ambao wana uwezo wa kuzaa. Anajulikanaje mwanamke mwenye uwezo wa kuzaa? Hii haina maana kwamba wanandoa wajaribiane kabla ya ndoa, la. Uwezo wa kuzaa unatazama kupitia hata mama yake mzazi, kwamba uzazi wa mama yake mzazi ulikuwaje? Ulikuwa wa kawaida au ulikuwa uzazi wa hangaika hangaika? Kwanza watoto wake aliwapata kwa tabu. Lakini pia wanaweza wakaangaliwa dadize ambao walitangulia kuolewa. Ana dada yake fulani kaolewa, alipataje watoto? Ana dada yake fulani kaolewa, je, kizazi chake kikoje? Ni miongoni mwa njia ambazo zinatumika kumtathmini mwanamke ili kujua kizazi anacho au hana. Lakini pia ikitokea mwanamke kaolewa kwa kipimo kwamba tulioangalia tunaamini atazaa, lakini baada ya maisha ya ndoa kuanza ikaonekana kuna changamoto labda upande wa mwanamke, katika yale tuliyoelekezwa kabla ya kufikia hatua ya kuachana ni pamoja na kumwomba Allah Azza wa Jalla awaruzuku watoto. Na hii ndiyo njia sahihi zaidi kabla ya njia ya kuachana. Baadhi ya mitume wa Allah Azza wa Jalla, Allah aliwapa mitihani kama hiyo, akiwemo Nabiyullahi Zakaria, akiwemo Nabiyullahi Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalu salat wa atamu taslim. Na habari zao taban zimesimuliwa ndani ya Qur'an. Kwa mfano Nabiyullahi Zakaria, ukisoma mwanzo mwa suratu Maryam, Kaf ha ya ain sad, Dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqira, mke wangu tasa. Fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Allah akaijibu dua yake akamwambia, ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiya. Lakini ukiangalia dua yake anajielezea jinsi alivyokuwa. Qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya. Tayari ni mtu mzima. Wahana al'azmu minni, mifupa imechoka hii. Washta'ala ar-ra'su shayba, na kichwa kinameremeta mvi. Walam akun bidu'aika rabbi shaqiya, lakini kwenye kukuomba wewe sijawahi kupata bahati mbaya, naamini utanijibu. Kwa hiyo fahabli min ladunka waliya, ya Allah niruzuku mtoto kipenzi, yarithuni, ambaye atanirithi mimi katika kazi yangu ya utume na da'wa, wayarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya, na ewe Allah mjalie mtoto huyo kuwa ni mtoto mwenye kuridhiwa nawe na mwenye kuridhiwa na waja wako. Allah akaikubali dua ya Nabiiullah Zakaria pamoja na uzee wake, akampa mtoto ambaye anaitwa Yahya. Wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjah. Kwa hiyo ikitokea changamoto kusudio lako upate mwanamke ambaye mtazaa, lakini pakapita mtihani katika dawa, wachilia mbali kwenda kwa matabibu ambao tumeruhusiwa kisheria, madaktari wanaofaa kisheria. Hapa sikusudii waganga wa kienyeji, ni haramu kwenda kwao. Zaidi ya kwenda kwa madaktari kutafuta tiba, lakini pia mshtakie Allah azza wa jalla. Nabiullah Ibrahim naye pia alimuomba Allah mjalie mtoto, rabbi habli minas salihin fabasharnahu bighulamin halim. Na hawa watoto walikuja kuwapata akiwa mtu mzima, anamshukuru Allah azza wa jalla, anasema alhamdulillahi alladhi wahaba li ala alkibari Ismaila wa Ishaq inna rabbi lasami'u du'a. Namshukuru Allah ambaye pamoja na utu uzima wangu amenipa watoto, alhamdulillah, Ismaila na Ishaq. Hakika Mola wangu ni mwenye kusikia dua za waja wake na ni mwenye kujibu dua za waja wake. Talabu nasl, kutafuta kizazi ni lengo kubwa katika malengo ya ndoa. Ndio maana naha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anil ikhtisai watabattuli. Bwana Mtume amekataza utawa. Kwanza mimi sitakuoa. Kama huna matatizo kwa nini unataka kuoa? Haram alaik. Kuwe kuna changamoto, labda una gharama za kuoa, maisha yani kukataa, sijui unaumwa, kila unapoposa unakataliwa, hizi zinakuwa ni changamoto. Lakini kuishi kabisa mzima wa afya, una uwezo wa kuoa, alafu ukadhamiria mimi sioi, la yajuzu shar'an. Taban wapo wanachuoni ambao hawajaoa, wapo. Na Sheikh Abdul Fattah Abu Ghudda kuna kitabu amekiandika akaorodhesha wanachuoni ambao hawajaoa, lakini wale kuna kitu kiliwashughulisha, sio kwamba walidhamiria sisi hatuoi, walijikuta tu wameshughulishwa na elimu na elimu mpaka mtu umri umekuwa mkubwa akakata kamba. Lakini hayupo hata mmoja aliyesema mimi kwa maksudi bana sioi, sitaki kuoa. Hapana, ni jinsi mambo yalivyokwenda, wakajikuta wameshughulishwa na hiki kwenye mambo ya kuoa, ikawa si bahati yao. Wa illa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alishawakemea watu waliofika nyumbani kwake kuulizia namna ya ibada yake, alafu walipoelezwa wakasema hapana, huyu ni mtume anafanya kidogo, ana ofa nyingi, ngoja sisi tufanye zaidi yake. Katika maazimio walioyaazimia, wengine wakasema tutafunga milele, hatuhitaji kuoa. Bwana Mtume akawapiga marufuku, akamwambia hapana, mimi ni mtume wa Allah, namjua zaidi Allah kuliko nyinyi. Nafunga na kuna siku sifungi, nasimama usiku na kuna wakati nalala, wa atazawwaju nisa, na pia naoa.
Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Bwana Mtume alipata watoto 7, japo alikufa kufa akiwa wadogo, lakini alikuwa na kizazi na alizaa. Na anamueleza Allah Azza wa Jalla Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndani ya Qur'an, walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, tumetumiliza mitume kabla yako na walikuwa na wake, walikuwa na watoto. Maana huu ndio utaratibu. Mtume wa kwanza nani? Ukiacha Adam, awwalur rusul ni Nuh. Alikuwa na watoto, tunawaelezewa ni watoto wanne: Ham, Sam, Yafith, Kan'an. Ham, Sam, Yafith, Kan'an. Hawa watatu walimkubali katika imani, na huyu mmoja Kan'an alimkataa katika imani. Na dunia yote tunaambiwa tunarejea kwa huyu baba yetu Nuh, ambaye ni Abul Bashari Thani. Huyu ni baba yetu wa pili. Baba yetu wa kwanza ni Adam, wa pili ni Nuh, wa tatu Ibrahim. Kwa hiyo wale waliopanda katika safina ya Nuh ndio waliosalimika kwenye dunia nzima. Kwa hiyo kizazi cha wanadamu kikaendelea kuanzia wakati ule kupitia hawa watoto watatu, Ham, Sam, Yafith. Maana huyu Kan'an aliangamia. Kwa hiyo hata mitume nao walikuwa na wake, hata mitume nao walikuwa na watoto, bimaana wameoa. Thumma ja'ala naslahu, kisha Allah akajalia kizazi chake kuwa ni kizazi endelevu. Kwa hiyo Bwana Mtume kakataza utawa, lakini vile vile kakataza wanaume kujiasi. Kwanza mtu anafanya maksudi apoteze zile hisia za kiume, apoteze nguvu za kiume. Kwa nini? Ah, labda mimi bana nataka nishughulike tu na ibada, mambo ya kuoa yanishughulisha. Kufanya hivyo ni haramu, kufanya hivyo ni haramu. Na walikuwepo taban baadhi ya masahaba ambao walikuwa wanataka kuliazimia hilo, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akawakataza. Kwa nini? Ili hikma ya ulimwengu kuendelea iwepo. Na hakika katika watu ambao wanaoniwa gere, maana wamelielewa vizuri hili la kuendeleza kizazi na umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni Waislamu. Ndio maana utaratibu wetu hata kwenye family planning ni tofauti. Muislamu unaruhusiwa kutengeneza nafasi kati ya mtoto na mtoto, yani kwa yale makadirio ya kibinadamu kwamba nikifanya hivi huenda tutachelewa kupata mtoto, madamu zinatumika njia za halali. Ila mwisho wa siku utambue anachokitaka Allah ndicho kinachokuwa, lakini unaweza kuyafanya yale yanayofaa kisheria, kwamba sasa hivi tuna kichanga kinanyonya, labda tuvute mpaka miaka 3 ndio tutafute mwingine. Laisa fi dhalika bas. Kwa hiyo kana mnakwenda kwa utaratibu huu na afya ya mwanamke ikawa bado inaruhusu, mkijaliwa 6 hewallah, mkijaliwa 7 hewallah, mkijaliwa 8 hewallah, hata mkijaliwa dozen 12, nurun ala nur. Lakini tumeghilibiwa katika zama hizi, mtu akishapata vitoto vyake viwili anasema vyanitosha hivi, anakwenda kutia kufuli. Hadha haram, kutia kufuli haram. Labda mwanamke awe ana matatizo kwamba madaktari wamethibitisha jinsi huyu alivyojifungua, hapa akipata watatu anaweza akafa, hakuna usalama. Hapo unaweza ukafuata utaratibu huo, lakini mwanamke bado ana uwezo, mwanamme bado ana uwezo, alafu mnakwenda kutia kufuli, hakika kuna viumbe mtakuwa mmevionea. Bal ma'al asaf, inawezekana huyo anayekwenda kutia kufuli kwao yeye ni mtoto wa 10. Mtoto wangapi? Wa 10. Kwa hiyo mama yake angetia kufuli baada ya wawili, hata yeye asingekuwepo. Taban utaratibu ufuatwe. Mtoto anahitaji anyonye kwa mama yake miaka 2, unyonyaji ambao una faida nyingi. Mwanamke apumzike kiasi ambacho afya itarudi vizuri. Thumma baada dhalika watu waanze kutawakal kwa ajili ya kutafuta mtoto. Lakini huu uzungu ambao tunaishi nao, mimi nikipata watoto wawili khalas, wengi sana hao. Hapana. Kama afya yako inaruhusu hao wawili, alhamdulillah, ni kadari ya Allah. Kama afya inaruhusu zaidi ya hapo, nenda zaidi ya hapo. Kwa hiyo wako baadhi ya masahaba ambao waliazimia kutawa, Bwana Mtume akawakataza. Na wengine walisema kabisa, lau tungeidhinishwa Kuzipoteza hizi nguvu ambazo zinatupa matamanio tungezipoteza, lakini hili nalo pia wakakatazwa, ili ule utaratibu wa kuoana uendelee kuwepo na watu waendelee kuzaana. Kwa hiyo kama Allah amekujalia kizazi, wallahi hiyo ni neema. Zaa kadri ya vile ambavyo utajaliwa, wala usiogope ufakiri, wala usiogope njaa, wala usiogope umaskini. Maana watu tunatishana bwana. Itakuwaje, itakuwaje, maisha yanaenda kasi, maisha yamepanda. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Na katika vitu ambavyo tunatakiwa tuvitambue, kupata watoto ni sababu ya kuongezewa katika riziki. Yani unajua mara nyingine inawezekana we mzazi riziki yako ni ndogo sana, lakini kuna mtoto katika watoto wako riziki yake ni kubwa, na Allah anaipitisha kwenye mikono yako. Kwa hiyo unaona tu mashallah, Allah amejalia, Allah amejalia. Na mara nyingine ili tuelewane vizuri, laysat hadhihi ashya tahduthu tilqaiyan, hivi si vitu vinatokea automatic, bali mara nyingine ina maana kadiri majukumu yanavyoongezeka ndio kadiri unavyoendelea kujipinda. Maana kuna mtu utamuona anapambana kazini, nini? Mkate wa watoto, na anapambana mpaka anaupata, tayari Allah amemuongezea riziki yake, kitu ambacho labda alipokuwa mwenyewe akialikwa tu kwenye shughuli kwamba leo baada ya isha kuna ndoa Masjidi Nur, anajua pale tutaufinya, hapambani tena kutafuta cha watoto, anazuga, ataingia kwenye drafti, ataingia huku, ataingia kule, isha tunaswali naye hapa, anaupiga, anaenda kulala. Lakini hata ukisikia kuna harusi leo na biriani la kufa mtu, huku unafikiria kuna watoto nyumbani, lazima ufanye hesabu mara mbili, angalau nipambane nitafute cha watoto, au nitaenda kupambana pale pale kwenye harusi. Yani nitapiga kwangu, lakini nitaandaa mazingira nitoke na kamfuko kana angalau sinia mbili. Kwa hiyo tayari umejiongeza. Ndiyo maana ya kukunjuliwa katika riziki. Thumma ja'ala naslahu, kisha Allah azza wa jalla akajalia uzao wa Adam, kizazi cha Adam kuwa ni kizazi chenye kuendelea, lakini namna ambayo inafaa kizazi hicho kiendelee ni kwa namna ambayo wanaita wanachuoni tariqul ikhtisas, ni ile njia ya umaalum. Mwanamke mmoja anakuwa na mume huyu mmoja, na mwanamume mmoja anaruhusiwa kuwa na mke zaidi ya mmoja mpaka wake wanne. Baadhi wanaona kwamba muhimu tu mtu azae, muhimu tu mtu apate watoto, no matter amewapata kwa namna gani. Uislamu hauangalii hivyo, japo dunia nzima takriban inashabikia hilo. Leo si ajabu kumuona mwanamke au kuwaona wanawake katika mitandao ya kijamii wanatangaza ofa kwamba anatafuta mtoto, na yeyote ambaye atakuwa sababu ya mimi kupata mtoto nitamuofa 1 2 3 4 5. Sio kwamba anatangaza ndoa, yeye anataka mtoto tu. Kwa hiyo anatafuta mbegu kwa namna yoyote, anachotaka ni mtoto. Bali wengine wanapohojiwa tunawaona kwa masikitiko kabisa, una mtoto, sijabahatika mpaka sasa kupata mtoto, na hana mume, lakini anasikitika kwamba mpaka umri aliofikia hana mtoto. Hivi ulikuwa mtoto ataka umpateje? Wakati njia ya kupata mtoto ni lazima kwanza apatikane mume. Kama unalalamika kwamba nina mume huu mwaka wa 10 hatujaliwa kupata mtoto, wewe ni wa kusaidiwa kwamba nendeni kwa daktari, muombeni Allah, labda tumieni dawa hii, tumieni dawa ile, lakini mume huna, au mwanamme mke huna, lakini watamani kuwa na mtoto. Unampataje mtoto? Zaidi ya kutumia njia ya haram, njia ya uzinifu. Hakika chochote ambacho kinashajiisha uzinifu kinatakiwa kipigwe vita. Chochote kinachoshajiisha uzinifu kinatakiwa kipigwe vita. Na Uislamu katika kupiga vita uzinifu umeanza kwenye sababu, haujaenda kwenye matokeo. Leo inawezekana wawili wa kazini, mmoja akaonekana mkosaji, mwingine yuko sawa tu, wala hana kesi. Leo angalia mfano wanafunzi wa shule katika jamii ambayo imezungushiwa mstari mwekundu. Naam, jamili, kwamba hawa mabinti wasikurubiwe, hawa ni njia nzuri ya kumlinda. Lakini anapokurubiwa huyu binti yuko salama, huyu aliyemkaribia ndiye mwenye matatizo.
Si vibaya pale ambapo ataonekana huyu aliyemkurubia ndiye mchokozi, lakini mara nyingine hao waliozungushiwa mstari mwekundu ndio wachokozi. Kwa hiyo ni jambo la kuliangalia kwa pande zote mbili. Hili ni moja tu, lakini je, mazingira yetu haya ni mazingira rafiki ya kuwalinda watoto wasipate mimba, au ni mazingira shawishi ya kuwafanya watoto wapate mimba? Sasa haiwezekani ukanitumbukiza baharini alafu umenifunga mikono alafu unaniambia ole wako uzame, mimi najiokoaje? Umenitumbukiza baharini, umenifunga mikono, alafu unaniambia zama nikuone. Angalau ungeniachia na mikono yangu nikapapata papata, ningetoka salama. Sasa leo tunaambiana marufuku mimba mimba mimba, lakini mazingira yote mazingira ambayo yanaruhusu mimba. Nasalullah salama. Kwa hiyo tunapotangaza vita dhidi ya uzinifu, ni lazima tutangaze vita dhidi ya sababu za uzinifu. Na ndivyo ambavyo Uislamu umefanya kuanzia kwenye tahadhari ya zinaa, wala taqrabu zina, wala msikurubie uzinifu. Lakini kila ambacho ni sababu ya kufikia kwenye zinaa haram. Uislamu umeharamisha alkhalwa, kule kukaa faragha kwa mwanamke na mwanamme ambao hawana udugu unaowazuia wao kuoana. La yakhluwanna rajulun bimra'a illa kana shaytanu thalithahuma. Siku zote panapokuwa na faragha ya mwanamke na mwanamme, basi watatu nani? Shetani. La tusafiru almar'a illa wa ma'aha dhu mahramin, asisafiri mwanamke isipokuwa anaposafiri awe na mahramu wake, maana akiwa mwenyewe tunawafungulia mlango mbwa mwitu wa kumshambulia. Uislamu zaidi ya hapo umekataza almusafaha, kusalimiana kwa mkono kati ya mwanamke na mwanamme ambao hawahusiani, wanaweza kuoana. Na ilikataa hili Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam yeye mwenyewe wakati anatoa bai'a, ahadi ya utiifu. Ilipofika zamu ya wanawake akawaambia, bai'a yenu nyinyi mtatoa mazungumzo, mtazungumza tu, inni la usafihu nisa, hakika mimi sisalimii wanawake kwa kuwapa mikono. Uislamu ukaharamisha atabarruju, mwanamke kutembea akiwa amedhihirisha na pambo yake. Wakaamrishwa wanawake kwanza wakae majumbani mwao, na kama inabidi watoke basi watoke na stara iliyo kamilika. Fala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema mwanamke yoyote atakayetoka nyumbani kwake akajipulizia manukato ili wanaume wanuse harufu ya hayo manukato, fahiya zania, fahiya zania, fahiya zania, mwanamke huyo ni mzinifu, ni mzinifu, ni mzinifu. Ya ayuha an-nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha walyadribna bikhumurihinna ala juyubihin wa la yubdina zinatahunna illa libu'ulatihinna ila akhir al-aya. Lakini leo anatoka mwanamke hajulikani kavaa au yuko uchi, ana nguo 9 lakini bado yuko uchi. Hawa ni wanawake wa motoni. Wanisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilatun ruusuhunna kaasnimati albukhti almaila la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha. Ashahid ni kwamba ukiangalia dunia jinsi inavyoendeshwa, wanawake wameandaliwa katika mazingira ya kushawishi uzinifu. Ndio maana kondom zinaenezwa, si kwa matumizi ya wanandoa, ni kwa matumizi ya wazinifu. Na fuatilieni tathmini za matumizi ya kondom. Jamani, zinaa haijawahi kuwa salama mahma kan. Madamu ni zinaa, hiyo sio salama. Kitu pekee salama ni ndoa. Ndio maana Allah Azza wa Jalla kaeka amani kwenye ndoa, kaondoa amani kwenye zinaa. Mliwahi kusikia eti mwanamme kapata ukimwi kwa sababu ana wake wanne?
Haijawahi kutokea. Labda mmoja aje na maradhi, ima mke au mume. Lakini kama wanabaki katika sehemu aliyoruhusiwa na sheria, hilo likitokea basi itakuwa ajali nadra sana. Lakini nje ya ndoa, mmoja tu anakutosha upate maradhi, mmoja tu anakutosha upate maradhi, maana anakuwa sio wako. Kwako ni mmoja, lakini yeye ana mwingine, ana mwingine, ana mwingine. Kwa hiyo njia salama ya kujiepusha na hili ni watu kubaki katika utaratibu uliowekwa na Allah Azza wa Jalla. Hili tunaliweza katika ngazi za familia zetu, alayhi kadhalika. Tuwalee wake zetu, maana sisi ni walezi wa wake zetu. Tuwalee mabinti zetu katika mazingira ya kuwafanya wawe salama na huu mtihani, maana huu ni mtihani. Taban tunachofanya sisi ni sababu, lakini ajali zinatokea katika maisha. Sasa usiwe sababu ya kuandaa mazingira salama kwa ajili ya ajali, kuwa sababu kuandaa mazingira salama kwa ajili ya usalama. Kwa hiyo namna pekee ya kupambana na uzinzi ni kupambana na zile sababu ambazo zinapelekea watu katika uzinzi. Lakini fauka ya hayo, ukiangalia uzuri wa utaratibu wa sheria ya Kiislamu, yani zile sababu zote zimepigwa pini, lakini hata ikitokea kuna hukumu pia. Mtu akizini na ikathibiti kwa njia zilizowekwa na sheria, anasimamishiwa had. Kama alikuwa muuni hajawahi kuoa, bakora 100. Kama alishawahi kuingia kwenye maisha ya ndoa, mawe mpaka afe. Kwa hiyo watu wakijua tu huku mwanzo nimewekewa pini, lakini hata nikiteleza nikiingia, kama nilishawahi kuoa mimi ni maiti mtarajiwa. Na mwanamke kama alishawahi kuolewa naye ni maiti mtarajiwa. Haya yote ni maonyo makali. Kwa hiyo hebu tupite katika hayo mapito kama kweli tunakusudia kupambana na hili. Thumma ja'ala naslahu, kisha Allah kajalia kizazi cha huyo binadamu wa kwanza kinaendelea, min sulalatin min ma'in mahin, kutokana na kizazi cha maji madhaifu, wa huwa almani. Maji yenyewe ni maji gani? Ni manii. Ndiyo asili ya kizazi cha Adam. Allah Azza wa Jalla ameeleza ndani ya aya nyingi kwamba mwanadamu anaumbwa kutokana na asili hii dhalili, min maniyin yumna min ma'in mahin yakhruju min baini sulbi wat-tara'ib. Jana tuliashiria hadithi ya Abu Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhuma au radiyallahu anhu, jinsi alivyonukuu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jinsi gani mwanadamu anaumbwa. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, hakika mmoja wenu hukusanywa uumbaji wake kwa muda wa siku 40, akawa tone la manii, anakuwa pande la damu, kisha anakuwa pande la nyama, kisha baada ya hapo anatumilizwa malaika, anakuja kumpulizia roho na anayaandika yale aliyoelekezwa na Allah Azza wa Jalla ayandike. Tunapozungumzia manii, kuna vitu vingine viwili tunatakiwa tuvizungumzie. Katika maji yanayotoka sehemu za siri za mwanadamu, tuseme labda mwanamume, lakini hata mwanamke, kwa sababu tunazungumzia maji, hatuzungumzii vimiminika, ijapokuwa ni lugha sahihi ambayo inaweza ikatumika. Kwa mwanamke tutapata kitu cha ziada ambacho ni damu, Lakini kawaida ni vitu vinne: manii, madhi au madhi, na wadi, na mkojo, albaul. Hukumu ya mkojo kila mtu anajua mkojo ni najisi. Tuanze huko kwenye manii, alafu tutashuka kwenye hivi viwili. Manii ni maji kwa mwanamme, ni maji mazito meupe yanayotoka sehemu za siri za mwanamme kwa matamanio, na yanatoka kwa kukatika katika, na yanapomalizika kutoka mwili unachoka. Haya yanaitwa manii, ni maji mazito meupe yanayotoka sehemu za siri za mwanamume kwa nguvu pale anapokuwa na matamanio, na yanatoka kwa kukatika katika, na yanapotoka mwili unachoka. Yakiwa mabichi wanasema yana harufu kama kole la tende, yakikauka yana harufu kama mayai. Maneno tu haya, lakini si kitu ambacho kinahitajia sherehe kubwa sana, maana kila mtu anakijua. Hukumu ya manii ni tahir. Manii ni safi, sio najis. Maana ndio asili ya kuumbwa kwetu, na kama ingekuwa ni najisi basi tungekuwa sisi asili yetu tungekuwa wachafu yani. Taban wanachuoni wamekhtalifiana katika hili, baadhi wakasema manii ni najis, wakastadili na kile kilichokuwa kinatokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bi Aisha alikuwa anaisafisha nguo ya Mtume alayhi salatu wasallam iliyoingia manii, kisha Bwana Mtume anaivaa kwenda nayo msikitini kabla haijakauka, ile hali alama ile iliyosafishwa bado ina ubichibichi unaoonekana. Wakasema huku kusafisha ni ishara kwamba haya sio masafi. Na taban ukishasafisha sehemu iliyoingia najisi ni halali kutumia hata kama haijakauka. Sawa sawa, sio mpaka ikauke. Labda nguo imeingia mkojo, ukasafisha ile sehemu, baada ya kuwa umesafisha unaruhusiwa kuitumia hata katika ibada, hata kama bado haijakauka. Kwa hiyo wakastadili na hii hadithi kwamba manii ni najisi. Kwa nini? Kwa sababu yameoshwa. Lakini hadithi ambayo inaonyesha kuwa si najisi ni kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam mara nyingine nguo yake ilikuwa inaingia manii. Bi Aisha anasema nasubiri mpaka ikauke, alafu natoa kwa kukwaruza tu. Na Bwana Mtume alikuwa anaitumia nguo hiyo hata kwenye ibada. Kwa hiyo taban kama alikuwa anatoa kukwaruza, manake haiwezi kuisha yote. Kuna ile ambayo imechanganyika ndani ya nguo itaendelea kubaki. Na kwa kukwaruza hata ukitoa kuna alama itaendelea kuwepo pale. Kwa hiyo akasema huu ni ushahidi kwamba manii si najisi, na kule kusafisha hakuashirii kwamba ni najisi. Ni kutoa tu ile athari, kwa sababu manii ni kitu cha siri. Huwezi ukatembea na nguo barabarani, kila sehemu ina ramani. Hii inakuwa ni aibu. Kwa hiyo unatakiwa uisafishe hiyo nguo. Kwa hiyo kusafisha haionyeshi kwamba ni uchafu, bali ni udhia tu, kama ambavyo sehemu ikiingia makohozi unaweza kuisafisha, na ya kiganda unaweza kutumia hata maji. Je, ni ishara kwamba ni najisi? Hapana, lakini ni uchafu, ni udhia kwa lugha nyingine. Kwa hiyo manii ni tahir. Walhukmu fihi alghusl, na hukumu yake ni kuoga. Yani anayetokwa na manii anatakiwa aoge, sababu yanatoka kwa njia ya matamanio. Kuna njia mbili za halali, yani zinazo za kawaida ambazo mtu hutokwa na manii. Njia ya kwanza ni kupitia tendo la ndoa. Njia ya pili ni kuota. Taban ziko njia nyingine, lakini utakuta labda ni haramu. Mtu kujitoa mwenyewe kwa nguvu, hiyo njia ni haramu. Ijapokuwa pia hiyo hukumu yake unatakiwa uoge, lakini kwa sababu ni haramu hatuizungumzie. Alistimna, masturbation, hiyo hatuizungumzii. Tuzungumzie hizi ambazo zipo, tendo la ndoa. Pia hatuzungumzii zinaa, hatuzungumzii zinaa, japo yakitoka kwa namna hiyo pia unatakiwa uoge, lakini hatuzungumzii huko. Tubaki kwenye hizi zinazofaa kisheria. Anapokutana mke na mume, kuna moja kati ya mawili: wafanye tendo la ndoa wasitokwe na hayo maji, wafanye tendo la ndoa watokwe na hayo maji. Hii ya kwanza, wamekutana wanandoa wawili, wamefanya tendo la ndoa lakini hawajatokwa na maji, wanatakiwa waoge kwa upatikanaji wa lile tendo la ndoa lenyewe. Madamu wanasema viungo vya siri vimekutana kiasi ya kwamba tunaweza kusema vimekutana, wanatakiwa waoge hata kama hapajatoka maji. Hali ya pili, wamekutana na maji yametoka, hapo pia wanatakiwa waoge. Mwanamke ataoga na mwanamume pia ataoga. Taban, yanayodhihiri sana huwa ni ya mwanamume, Ya mwanamke hayaonekani. Maji au manii ya mwanamume ni meupe mazito yanateleza. Ya mwanamke ni mepesi ya njano. Rangi yake ni rangi ya njano katika hali ya kawaida. Kwa hiyo wanandoa wawili wakikutana kwenye tendo la ndoa, iwe itakavyokuwa, madamu tu amekutana, yajibu alaihima alghusl, kama qala alayhi salatu wassalam, idha iltaqa alkhitanani faqad wajaba alghuslu. Idha iltaqa alkhitanani faqad wajaba alghuslu. Kikikutana kiungo cha mwanamke na cha mwanamume katika viungo vya uzazi, basi ni lazima kuoga. Hali ya pili ni ile hali ya kujiotea. Mwanamke inawezekana akaota na mwanamume inawezekana akaota. Kuota nini? Mtu kuota anafanya tendo la ndoa. Kwenye kuota ni lazima yatoke maji. Kama maji hayajatoka hakuna kuoga. Kwa hiyo kuna moja kati ya hali tatu. Kuna moja kati ya hali tatu kwenye kuota. Hukumu ni tofauti. Hali ya kwanza, umeamka asubuhi, unakumbuka umeota, alafu ulipojiangalia umeyaona maji, unatakiwa uoge. Umeamka asubuhi, unakumbuka kwamba umeota na maji pia umeyaona. Tunazungumzia maji gani? Maummahini, eh? Sio maji ya kunywa. Tunazungumzia haya maji yaliyotajwa kwenye aya, thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Tuko kwenye ma'in mahin, maji dhalili. Kwa hiyo umeamka asubuhi, unakumbuka umeota na kuangalia kweli ukayaona maji dhalili, ukayaona maji dhaifu, yajibu alaika alghusl, hapo unatakiwa uoge. Hii ni hali ya kwanza. Alhalatu thania, hali ya pili, umeamka asubuhi, tunataja tu asubuhi lakini muda wote. Umeamka kweli unakutana na ma'un mahin, lakini ukumbuki kama uliota. Yaani kila ukivuta usingizi wa leo, mbona hizi habari hazijanijia, imekuwaje? Lakini ukiangalia ushahidi upo, tukio hulikumbuki, yajibu alaika alghusl, unatakiwa uoge. Tunaelewana? Umeamka unayaona ma'un mahin, lakini hukumbuki kwamba uliota, yajibu alaika alghusl, kwa sababu kuna ushahidi. Na amesema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, innamal ma'u minal ma'i, maji hutokana na maji. Bimaana maji ya kuoga kwa sababu ya kuota ni lazima uyaone ma'un mahin. Ndio maana hii hadithi, innamal ma'u minal ma'. Mwanamke mmoja Ummu Sulaim aliwahi kwenda kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akamwambia, ya Rasulullah, hal ala almar'ati min ghuslin idha ihtalamat, je, mwanamke anatakiwa aoge anapoota? Akamwambia, naam, idha hiya ra'at alma, anatakiwa aoge lakini kwa sharti anapoyaona maji. Maji gani? Ma'un mahin. Hii ni hali ya pili. Alhalatu thaniya, alhala thalitha, hali ya tatu, umeamka unakumbuka kabisa umeota, lakini hakuna ushahidi, hakuna ma'un mahin. Unakumbuka kwamba mimi nimeota huu usiku, lakini kila unapokagua pale ulipolala hakuna hata chembe ya ushahidi. Madha alaika? La alaika shay, hakuna kitu. Kama ndio alfajiri, utakwenda zako kutawadha ukaswali, wala usiseme ah, inawezekana yamekauka. Kama huoni usijitie wasiwasi, usiseme ah, wacha nioge tu katika mlango wa tahadhari. Hakunaga huo mlango kwenye mlango huo. Kama hakuna ushahidi, amka, katawadhe, kaswali, au kama si muda wa swala, endelea na ratiba zako. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo almani yajibu minhu alghusl, wajibu katika manii ni kuoga, na manii ni tahir, na utokaji wake ni utokaji wa namna hiyo. Kupitia hayo manii ndio kunapatikana mtoto, si ndio? Lakini kwenye watoto kuna kufanana. Mara nyingine mnapata mtoto kafanana na mama zake, mara nyingine kafanana na upande wa baba zake. Haijalishi jinsia, wa kike au wa kiume, inatokea. Unaweza kuona mtoto wa kike kafanana sana na baba yake, na mtoto wa kiume kafanana sana na mama yake. Sasa kuna vitu viwili hapa, kuna jinsia alafu kuna kufanana. Hivi vyote vinahusiana na hayo maji yenyewe.
Hili aliwahi kuulizwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na Abdullah ibn Salam. Akaambia, ya Rasulullah, nakuuliza mambo matatu, hakuna anayeweza kuyajibu isipokuwa Mtume. Ukiweza kuyajibu basi mimi nitakuamini. Akaambia, ya wallah, niulize. Sijui kama nitayakumbuka haya maswali matatu. Akaambia, la kwanza, nitajie alama ya kwanza katika alama za kiyama. La pili, chakula cha kwanza ambacho watakula watu wa peponi. La tatu, nieleze inakuwaje kuwaje mtoto kufanana na mama yake au kufanana na baba yake. Bwana Mtume akamwambia, akhbarani bihinna Jibrilu anifan. Jibril kaniletea majibu hayo maswali muda si mrefu. Nilikuwa sijui, lakini ulipouliza Jibril akaniletea majibu. Kisha twende katika lile swali muhimu, watoto. Akaambia, alichoniambia Jibril, maji ya mwanamme ni meupe na maji ya mwanamke ni ya njano. Kwa hiyo maji ya mwanamke yanapoyatangulia maji ya mwanamme kwenye kizazi, mtoto hufanana na mamie. Na maji ya mwanamke yanapoyatangulia maji ya mwanamme kwenye kizazi, mtoto hufanana na babie. Imekuja katika hadithi nyingine, yanapokuwa mingi ndiyo ambayo yanachukua jinsia. Yaani maji ya nani yatakuwa mingi kwenye kizazi? Yakiwa ya mwanamme mtoto anakuwa wa kiume, yakiwa ya mwanamke mtoto anakuwa wa kike. Yanayotangulia ndiyo yanatengeneza kufanana. Tumeelewana? Kwa idha sabaqa ma'u rajuli ma'a almar'a, maji ya mwanamme yanapoyatangulia maji ya mwanamke, ashbaha alwaladu a'mamahu, mtoto anafanana na ammi zake, kuanzia baba yake na upande wa baba yake. Na maji ya mwanamke yanapoyatangulia maji ya mwanamme, ashbaha alwaladu akhwalahu, maji ya mwanamke yanapoyatangulia ya mwanamme, mtoto hufanana na wajomba zake, yani na upande wa mama zake. Lakini yale yatakayokuwa mengi ndiyo yatakayochukua jinsia. Wallahu ta'ala a'lam. Taban, yani huwezi jua nini kinatokea, japokuwa hii ni siri aliyotufichulia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini mwisho wa siku Allah ndiye muumbaji na ndiye anavyojua jinsi anavyoumba. Lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Kwa hiyo mwisho wa siku, madamu Allah ndiyo muumbaji, ndiye anayejua jinsi gani atakavyoumba. Huyu bwana kupewa haya majibu, yeye akaslimu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Bwana Mtume akamwambia, hii ni fursa wewe kuslimu na Mayahudi pia kuslimu, wewe ni kiongozi wao. Akaambia, ya Rasulullah, innal yahuda qaumun buhtun, Mayahudi waongo sana. Kama huamini, mimi ninajificha, waite waulize kuhusiana na mimi, watansifia sana, alafu waambie ni mislimu, uone watakavyonikandia. Kweli Abdullah ibn Salam akajificha nyuma, Mayahudi wakaja. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, hebu nielezeni kuhusiana na Abdullah ibn Salam, mnasemaje? Oh, huwa khairuna wa ibn khairina, mbona mtu mzuri sana na ni mtoto wa mtu mzuri kwetu, mashallah, ni mtu mwenye heshima yake. Akamwambia, mnaonaje akislimu nanyi mtaslimu, maana si ni mtu mzuri kwenu? Sema yule tunavyomjua haiwezekani kuslimu hata siku moja, hawezi kuslimu yule. Akatokea Abdullah ibn Salam akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Akasema, oho, huwa sharruna wa ibnu sharrina, huyu ndio muovu zaidi na ni mtoto wa muovu mkubwa katika jamii yetu. Yeye amebadilika dakika sifuri. Abdullah akamwambia, hawa ndio Mayahudi bana. Sinaona jinsi walivyo change. Kwa hiyo ashahid min hadha kwamba manii ndio kiumbe anachoumbiwa nacho mwanadamu, na mchakato wote ukaja wa kiume, kaja wa kike, kafanana na huyu, kafanana na yule. Allah ndiye mpangaji, lakini pia mchakato unapitia Hayo hayo maun mahin. Haya yanasemwa ili mwanadamu pia ujue asili yako. Ikifika wakati unakuwa na kibri, unakuwa na jeuri, basi tambua kwamba wewe umetokana na asili dhalili, wa huwa maun mahin, maji dhaifu mno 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 mno. Kwa hiyo ukijiangalia asili yako wala huna haja ya kuwa na kibri. Kibri cha nini? Ile hali wewe umetokana na asili dhaifu, na sote tumetokana na hiyo asili dhaifu. Kuwa maskini anta min ma'in mahin, kuwa tajiri anta min ma'in mahin, kuwa raisi anta min ma'in mahin, kuwa raia anta min ma'in mahin, kuwa mtawala, kuwa mtawaliwa, kuwa mfalme, kuwa raia, fa anta min ma'in mahin. Ajaban kaifa yatakabbaru hadha al-insan wa huwa min hadha al-asl. Ajabu hii inakuwaje mwanadamu anakuwa na kibri ile hali anatokana na asli hii, asli dhalili. Thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin, kisha ikafanywa asli ya kizazi cha mwanadamu chenye kuendelea ni kutokana na maji haya madhaifu. Kuna vitu vingi vimeibuka sasa hivi, lakini tuzungumze kimoja. Auladul anabib, watoto wa mipira. Nakusudia watoto wa kupandikiza. Kama itakuwa watoto wa mipira wanaosema wana maana nyingine, mimi nakusudia watoto wa kupandikiza. Nini hukumu ya watoto wa kupandikiza? Hapa napo kuna mambo kadhaa. Jambo la kwanza, asili mtoto anatafutwa kwa njia ya asili. Yaani anakutana mke na mume, wanafanya tendo la ndoa wakitarajia watoto, ndiyo asili. Kwa hiyo wale ambao wanaweza kuwapata watoto kwa njia ya asili hii wabaki kwenye njia ya asili, kwa sababu zaidi ya kupata mtoto kuna kule kukidhi matamanio, nalo hili pia ni lengo jingine. Kwa hiyo kama inawezekana kumpata mtoto kwa njia hiyo ya asili, watu wasifanye mbwembwe, atafutwe kwa njia ya asili. Lakini kuna wale ambao wamefeli. Sasa waliofeli ni moja kati ya makundi mawili. Kundi la kwanza ni wale ambao si wanandoa. Hawa kama ambavyo kufanya tendo la ndoa nje ya ndoa ni haramu, kutafuta watoto pia kwa njia ya kupandikiza nje ya ndoa ni haramu. Yaani wawili wameamua tu kuishi. Kwa wameishi, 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 hakuna watoto. Labda wana hela zao wakaamua wakapandikize watoto, ni haramu. Aina ya pili ni wanandoa ambao wako kwenye ndoa halali, lakini matabibu baada ya uchunguzi, dawa, wakathibitisha kwamba hawa katika hali tu ya kawaida hawawezi kupata watoto. Inawezekana tukipandikiza, hapo inaweza ikafaa kwa dharura hiyo. Sasa tuje kwenye kupandikiza kwenyewe. Ili kufae, yanachukuliwa maji ya mwanamme yanatiwa kwenye kizazi cha mwanamke ambaye ni mkewe. Hapo huyo mtoto atakuwa ni mtoto wa halali. Lakini yamechukuliwa maji ya mke na maji ya mume, alafu yakawekwa kwenye kizazi cha asiyekuwa mke wa huyo mwanamme, haramu. Hii nini? Ni haram. Na wengine wanafanya, mke na mume wana uwezo wao, wanataka mtoto, wanaenda hospitali, wanaambia inawezekana, leteni tu maji yenu tutawekea kwa wanawake. Kuna wanawake wako tayari kubeba mimba za watu, atawabebea miezi 9, atajifungua, vile mtakavyoelewana mtalipana. Hadha la yajuz. Lakini njia nyingine pia ambayo haifai, na hii inafanyika sana, watu siku hizi wanachagua mbegu bana, na kuna mbegu ready made zinasubiri tu vizazi. Mtu anatoka zake hapa labda anakwenda India, sema anataka mbegu ya Kihindi, tamani sana mtoto wa Kihindi, anaambiwa ipo ya Kihindi. Hii dola ngapi? Hii dola 20,000. Basi nipandikizieni. Anapandikizwa, anakuja zake Tanzania, anakwenda zake Bugando hapo, katoka mtoto hivi Muhindi. Imekuwaje? Nimepandikiza ya Kihindi. Hadha haram.
Kwa hiyo haifai kwenda kupandikiza mbegu ya mtu ambaye si mumeo, hiyo haifai. Kwa hiyo kama itafaa ni katika ile hali ya mke na mume walioko ndani ya ndoa, imeshindikana katika hali ya kawaida kupata mtoto, lakini wakaambiwa kwamba inawezekana tukiyatoa haya maji nje alafu tukampandikiza huyu mkeo, inawezekana akabeba ujauzito. Wanaweza wakajaribu mlango huo, wallahu aalam. Tumalizie swala la mwisho. Kesi ni nyingi tumesema kwenye haya maji, bado tunayazungumzia manii, tutakuja kwenye hayo maji mengine na mengine. Mara nyingine panaweza pakatoka mtoto hafanani na baba wala hafanani na mama. Inawezekana anafanana na mtu mwingine kabisa. Entujalie wewe na mkeo mmezaa mtoto, alafu kwa bahati mtoto anafanana na mimi. Maana hapa ndipo tunapoanza kutuhumiana. Hapa itakuwa huyu bwana akapita kwa mke wangu, astaghfirullah, astaghfirullah. Hili nalo pia lina umuhimu kulisema, baada ya kuwa tumesema watoto hufanana na ammi zao na watoto hufanana na wajomba zao, lakini mara nyingine inawezekana akazaliwa, kila mkiangalia ubabani, mbona hii sura hamna? Kila mkiangalia umamani, hii sura hamna. Alafu kwa haraka haraka, hii sura mbona inafanana na mtu mmoja hivi alikuwa analeta leta sana maziwa hapa nyumbani, sije kaka nizunguka yule bwana. Maana ikishakataa upande wako, ikishakataa upande wa mkeo, lazima utamtafuta mtu na lazima utampata, hata kama hafanani, utafananisha tu kwenye akili. Nani alikuwa anakuja sana hapa? Mke wangu alikuwa anapenda kwenda sana duka gani? Inawezekana pale kwenye duka ndo pale palifanywa mambo. Sasa ilitokea wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam, wanandoa kwenye ndoa yao wote Waarabu maskini, pakazaliwa mtoto mweusi, na watu wakiangalia huku kuna mchungaji huku mweusi, sio kuna nani mweusi, huyu mtoto si akawa sio wangu huyu. Yule bwana akaona ansiumie nafsi, akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, tumepata mtoto ba, lakini hatufanani naye kabisa, hadi rangi sio yetu. Hii inakuwaje hii? Bwana Mtume wala kumuuliza kuna mtu mnaotuhumu au? Akaambia una wanyama, unao ngamia? Nao. Wana rangi gani? Akamtajia rangi. Akamwambia katika hao wanyama ulionao hakuna mwenye rangi tofauti. Akasema wapo ambao rangi zao hazifanani na baba zao wala mama zao. Unahisi wametoka wapi hao? Na ngamia huwa hawazini, eh? Ngamia hawazini jamani. Akasema nahisi itakuwa labda hapo zamani kulishawahi kuwa na baba yao, si babu yao huko zamani, labda alikuwa na rangi hii na wao ndo wakapata hii rangi. La'allahu naz'atu irqin au naz'ahu irqin, huenda kavutwa na damu ya mshipa ya koo. Basi bwana Mtume akamwambia na mtoto wako huenda ndio hivyo hivyo, huwajui babu zako wote, huenda kuna babu yako wa zamani alikuwa na sura hii, ndio huyu sasa umezaa babu wa zamani. Kwa yule bwana akapigiwa hesabu akaridhika, akaondoka. Kwa sababu maisha ya ndoa hayajajengeka katika tuhuma, na unapomtuhumu mkeo ni sababu ya kuachana hiyo, lakini hamwachani kirahisi. Sababu unapomtuhumu ana mtoto nje ya ndoa, maana umemtuhumu kuwa amezini. Na unapomkataa mtoto ni lazima mlaniane, alafu mnatenganishwa, hakuna kuoana tena. Ndio maana Bwana Mtume akatuambia alwaladu lilfirash, mtoto anayezaliwa ndani ya ndoa ni wa ndoa hiyo huyo mtoto, hata kama mnaona hamfanani naye. Otherwise mke akiri kwamba nimezini, huyu sio wako, hapo itakuwa ni habari nyingine. Lakini mke akiulizwa mtoto wa nani, anasema wa baba mwenye nyumba, huyo wa kwako, hata kama hamfanani. Kwa hiyo kufanana kupo, lakini mara nyingine anaweza akapatikana mtoto ambaye hana sura ya baba wala hana sura ya mama. Inawezekana ana sura ya mwalimu ambaye anakuja kuwafundisha watoto pale nyumbani. Hii ni picha tu ya haraka haraka imekuja kwamba huyu atakuwa anafanana na ustazi, lakini ustazi wala hausiki. Kwa hiyo ukiangalia maisha ya ndoa jinsi yalivyojengeka, yamejengeka katika misingi ya kuaminiana, na ndivyo inavyotakiwa. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam amepiga marufuku kumshtukiza mkeo wakati unatoka safarini, marufuku.
Unaita surprise lakini una vitu vyako umedhamiria. Marufuku. Bwana Mtume wakati ule alikuwa anaporudi mjini, kabla ya kufika anaweka rago nje ya mji, alafu watu wanakuja kutoa taarifa kwamba jamani, msafara upo Kisesa, baada ya siku moja utaingia. Kwa hiyo kina mama huku nyumbani wanafanya maandalizi. Akishafika mjini anaanza na msikitini, anaswali pale rak'atain, alafu ndio anaingia nyumbani. Inawezekana sasa hivi tusiyafanye hayo, lakini tuna simu. Piga simu kabisa, mke wangu wiki ijayo nakuja. Mke wangu ndio niko njiani nakuja, nahisi nitaingia saa 4 saa 5 hapo. Ajiandae mtoto wa watu. Kuna mengi inawezekana ukiingia ghafla kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam, ukakutana na vitu vya kimazingira ambavyo wenyewe anasema vitakuondoa mudi kabisa, vitakuhamisha akili. Kwa hiyo mpe taarifa mkeo mapema ajiandae. Lakini lengo la kupeana taarifa pia ni kuondoleana yale mazingira ya nini? Ya tuhuma. Sababu wanandoa wanaishi katika mazingira ya kuaminiana, na pakishapotea kuaminiana, hiyo ndoa haina umri tena. Leo kuna wanaume wanaunganisha simu za wake zao, kwa maana message inayoingia aione, call anayoingia aione, kitu kinachoingia, utakuja kufa siku si zako. Na kama umefikia hatua huaminiani na mkeo, achaneni tu. Allah mwenyewe aliyetuumba anatuona tunamkosea na anatuachia. Hakuna binadamu aliyekamilika. Wewe mume hujakamilika na mke pia hajakamilika. Hivi unafikiri mkeo amekamilika 100%? Abadan. Na mwanamke unafikiri mumeo kakamilika 100%? Abadan. Mke ni mwanadamu, mume ni mwanadamu. Kuna kuteleza, kuna kukosea. Ndio maana umefunguliwa mlango wa tauba. Sasa wewe unataka mkeo asiteleze, haina maana unashajiisha kuteleza, lakini ninachoeleza sote ni binadamu. Kwa hiyo kuendelea kufuatiliana kwa wanandoa maana yake ni kutokuaminiana. Kama hamuaminiani ni kheri tu muachane kuliko kuishi maisha ya mashaka. Kama wewe unajijua ni mke wa mtu, tulia kwenye ndoa. Kama unajijua ni mume wa mtu, ukihisi kuongeza ongeza. Maana mwanamume anatulia baada ya kumaliza wanne. Hatuwezi kumwambia tulia na mkeo mmoja. Kama unaona hakutoshi ongeza wa pili. Kama hakutoshi ongeza watatu. Kama hakutoshi ongeza wanne, alafu tulia. Wa illa maisha yatakwenda shaghla baghla. Thumma ja'ala naslahu, kisha Allah akajalia uzao wa baba yetu Adam, huyo binadamu wa kwanza, min sulalatin min ma'in mahin, ni kutokana na kizazi cha maji madhaifu. Tumeyazungumzia ambayo ni manii. Aina nyingine ya maji yanaitwa madhi. Waswahili wanasema madhi, lakini Kiarabu yanaitwa almadhiyu au almadhiyu. Ni lugha zote hizi lugha za sawa. Madhi ni maji yanayotoka sehemu za siri za mwanamke au mwanamume pale anapokuwa na matamanio. Ni mepesi kushinda manii. Ni maji meupe mepesi yanayoteleza yanayotoka sehemu za siri kwa sababu ya kuwa na matamanio, sio ya kumaliza matamanio. Ni maji ya utangulizi wa nini? Wa matamanio. Haya maji ni uchafu, na ambaye anatokwa na maji haya anatakiwa akajisafishe ile sehemu iliyotoka na ile sehemu iliyoingia, anatawadha, anaendelea na swala yake au anakwenda kuswali. Yanaitwa madhi. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu anasema kuntu rajulan madhaan fastahyaitu an asala Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fa arsaltu al-Miqdad ibn al-Aswad faqala alayhi salatu wassalam tawadda waghsil dhakaraka thumma nam. Ali ibn Abi Talib anasema nilikuwa natoka sana na madhi, ni ishara ya matamanio. Nilikuwa natokwa sana na madhi. Hakuna wa kumuuliza zaidi ya Mtume, na Mtume ni mkwe wangu, naanzaje kumuuliza bamkwe? Nikamtuma Miqdad ibn al-Aswad akaniulizie. Kweli akamuuliza bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume akamwambia hili linapokutokea tawadha, osha sehemu zako za siri, alafu lala. Ni maana kujitahirisha kwake ni kujisafisha tu ile sehemu.
Aina ya tatu ni wadii, wanasema Waswahili wadii, alwadiyu. Wadii ni maji mepesi, japo yana uzito kidogo, yanatoka mwisho wa haja ndogo. Ni tofauti na mkojo, lakini yanatoka baada ya mtu kujisaidia haja ndogo, au yanatoka pale mtu anapobeba mzigo mzito, yanaitwa wadii. Hukumu yake nao ni kujisafisha tu ile sehemu, kama yatakuwa yameingia katika nguo yako unatawadha, alafu unaendelea kuswali. Kwenye madhii na kwenye wadii hakuna zaidi ya kujisafisha, hakuna kuoga. Lakini kwenye manii kuna kuoga, sawaan ni kwa njia ya tendo la ndoa au ni kwa njia ya kuota, kwa tafsili tuliyoieleza. Kwa kuyasema haya, leo tunakuwa tumefikia tamati vile vile wa tafsiri yetu, na tumefasiri aya moja pekee. Pole pole, lakini tutafika. Ni bora twende hivi pole pole, angalau tunapata fursa ya kugusa hapa, kugusa hapa. Ni tafsiri, lakini unapata sehemu kidogo katika fiqh, unaonja onja. Maana haya ndiyo ambayo tunahitajia zaidi. Sisi haitutoshi kujua maana ya maneno ya Allah, bali tunahitajia kujua yale ambayo tunajifunza kupitia maneno ya Allah Azza wa Jalla. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin, kisha Allah Azza wa Jalla akajalia kizazi cha baba yetu Adam, mwendelezo wake ni kutokana na kizazi cha maji yaliyo dhaifu ambayo ni manii. Kwa haya tunamwomba Allah Azza wa Jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kama kutakuwa na maswali kesho insha Allah.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.